Habari yako, natumaini uko mzima, Mungu amekulinda. Nakusalimia tena katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja leo kukupa tafsiri ya ndoto yako. Maybe umekuwa ukiota ama uliota zamani ama umesikia mtu ameota. Niko hapa kukusaidia kupata tafsiri ya hiyo ndoto, ulielewe, ujielewe. Na kabla tuangalie ndoto yetu ya leo, tutasoma kitabu cha Mathayo chapter 13 verse 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake, akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Hello. Watu walipolala, adui alikuja, akapanda magugu na akaenda zake. Watu hawakujua magugu yamepandwa. Msimu wa kuvuna ngano ndio walikuja kugundua katikati wa ngano kuna magugu. Na sasa haikuwa na otherwise, ilikuwa inachomwa, si ndio? Sasa ukilala hiyo verse ukitafsiri kwa kiroho, hiyo verse inatuambia tusilale pu kama hatujaweka mlinzi kwa mlango. Huyo mlinzi ni nani? Huyo mlinzi wa kutulinda ni nani? Huyo mlinzi wa kulinda ndoto zetu ni nani? Huyo mlinzi mwenye anafaa ndio tufikiwe na ile ndoto yenye tunastahili ni nani? Wewe ukilala tu pu, usipojisikia kiroho, ndio mwovu atakuja na apande vitu zake na aende. Ndiye atakuja apande maugonjwa, apande chuki, apande hiyo kitu mnaita rejection, akupandie vitu zote zenye yeye anataka. Jue umelala haujisikii. Wewe tu utakuwa unakaa hivi unaona hey, watu walinichukia ama oh sijui sionangi hivi, juu ulilala. Tunalala kiroho. Unafaa uamke. Unafaa uamke, usilale pu. Na tena unaweka mlinzi. Mlinzi ni unaita Malaika Mikaeli mwenye atakuzingira usiku mzima ukilala. Kwa hiyo usiku wa giza, usiku mwenye ujuangi unalala utaamka, usiku mwenyewe ujuangi nani atakuja hapo na usijue. Ni Mungu tu anafanyanga uamke asubuhi yake. Ni Mungu tu wa neema na rehema anafanyanga tuamke hiyo siku ingine. Hiyo usiku vile unachukuliwa na ndoto inakupeleka kwenye inataka kukupeleka. Sasa ndio tunataka hiyo ndoto ikikupeleka inakupeleka kwa ulimwengu wenye unafaa, si kukupeleka tu kwenye haifai. Na ndio pia ujijue wewe ni nani ama hizi ndoto zinataka nini na ujielewe. Okay? Ndoto ya leo tutaangalia mnyama ndio ujielewe kwa maombi na ujue wewe uko level gani ya maombi. UKIOTA na ndovu, ndovu Waswahili wanaitanga tembo, sisi tunaijua kama ndovu, kana jogu. UKIOTA na ndovu, ukimwona ndovu anakukimbiza na ako karibu sana kukushika, unafaa ugundue adui yuko karibu kukushika. Ujue ndovu ni ndovu of course ako na nguvu, si ndio? Ndovu ni kitu ikikushika itakuvunja vunja. Ukimwona amekukimbiza na karibu kukushika, ujue adui yako ako karibu kukushika. Uamke kwa maombi. Usikuwe mtu wa kulala, usipandwe magugu. Shetani asijitawale kwa maisha yako. Na ukiletewa ndoto usisemage ai hapana sioni kama ni hivyo. Hivyo vile umeletewa pigana nayo. Kama ni ya vita unapigana nayo. Kama ni ya kushukuru unashukuru. Kama ni ya kuitisha unaitisha.
Kitu chako unang'ang'ania. Tunaishi maisha ya kung'ang'ania, si ya kuona ati unasema ah, itajilete. Ah, ah. Ni ya kujing'ang'ania na maombi. Ukiota ndovu amekushika, anakukanyanga, sasa wewe sijui utaomba ombi na kaaje. Juu obvious, kama ni uchawi, kama ni mashetani, ama ni adui yako ashakukamata. People ama watu wenye hawa believe na spirit things, they cannot understand what I'm saying. Because I was like them. I never believe in spirit. Niko naona hiyo ni ujinga. Niko naona hizo ni mtu tu anataka tu kuniambia nishtue. Niko naona ni kama mtu ana create story zake. Hizo ni story za jaba. Hizo za sasa kwangu zilikuwa story za jaba. But when I came to understand and to know we live in our world which is we fight for our life. Spiritual war and reality war. Eh? Kwa dunia yangu ya kiroho kuna maybe vita ama kuna furaha, na hiyo kitu inafanya mpaka inanifikia sasa mimi nikiwa hapa. Kama ni vita naipigana nikiwa kimwili, na kama ni na hiyo kimwili hivi na nilipigana kwa na spiritual world. Kwa hivyo ukiota ndovu amekukanyangia chini, hujua adui amekukamata. Ehe, na ndio unakuta tu you don't go anywhere, you don't move anywhere, you are working very hard but you do nothing. Hujui pesa zako zinaenda wapi? Adui ashakukamata. Ukiona ndovu anakukanyanga kanyanga ama amekushika, ni ujue uanze sasa kufikiria, na maisha yangu inakuangaje? Na maisha yangu inakuangaje? Ni ujue mahali utaanzia. Hello, unaniget? Ukiota ndovu, maybe umekimbia, umeingia mahali, unajificha, lakini unaona hiyo kitu yake inajaribu kuingia ikushike. Hiyo sijui tunaitanga aje, mgongo. Inapeleka hivi, inataka kukushika ikuvurute. Maybe umejificha, but inajaribu kuingisha hiyo kitu ikuvurute. Pia hiyo inaonyeshana ndio uko kwa nyumba. Juu pia nitawaletea tafsiri ya kujiona ukiwa ndani ya nyumba. Ndio uko ndani ya nyumba, lakini nataka kukutoa. Ukiona hivyo pia, hizo ni maombi unafaa kuomba, na si maombi tu ile ya kusema oh, Baba yetu uliye mbinguni, unalala. Hata umalizi unasema amen. Kesho yake asubuhi ukiamka unasema Ngai ndauga amen ya rũcinĩ. Ni mahali tunafaa kupiga magoti na unalilia Mwenyezi Mungu juu hiyo vita unaonyeshana sio vita ndogo. Ujue ndovu ni ufalme ingine. Huyu ni mfalme na ndio iko kwa big five. Juu ni kitu bigi sana. Hiyo ni ufalme mwingine. Lakini ukiona umekimbia ama maybe ndovu umemwona na umekimbia na umeweza kuescape, ujue unakimbizwa na adui, lakini umetoboa, yaani umemshinda adui. Lakini sijasema ati ufifie ati juu umemshinda adui, ni uombe juu once you relax ndio shetani na yeye anakuja anapanda nini? Magugu. Barikiwa sana. Naitwa Nyambuka Nyambu. YouTube najiita Nyambuka Nyambu. Usisahau kwenda hapo uangalie dreams translations zangu, na pia huko mi nimeimba, mi ni mwimbaji, uende huko uwatch nyimbo zangu. Usisahau kusubscribe na kushare. Na pia dreams, kama unataka kutranslatiwa dream inakusumbua, leo nimeamua kuweka namba yangu hapo juu kwa bio. Unatuma voice note ama unatuma message. Call ni very hard mi kushika, whether direct ama WhatsApp.
But ukinitumia voice note senye nitakuwa available, nitaisikiza na nitakuja kukutranslatea. Na ubarikiwe sana. Kwa wenye wamekuwa wakini DM niwatumie namba yangu, asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Na hope pia nimewafanyia kitu mzuri sana na Mungu awabariki. Na yenye pia wanataka translation, nitaweka namba kwa bio. Only for business. You send your voice note yenye ile kitu yenye unataka nikutranslatie, na tena ninasema u accept vile nimekuambia. Juu kitu ingine tunashindango ni ile unasema ai, sijaamini. Na kama hujaamini, if you don't believe in me what I'm saying, please try someone else. Juu unaambiwa kitu ukweli, unaona ai, inaweza kakua aje, inaweza kakua aje hivyo. Yaani unapingana na roho vile anasema ama vile iko. Unaona haiwezi kakua hivyo. Ukitaka kitu kizuri just believe na vile umeambiwa. Juu kama mfalme anaitanga, tunamuitanga mfalme nani? Mwenye kwa Daudi na tunamuitanga nani, Mungu wangu? Oh my God. Yusuf. Yusuf vile aliweza kutranslate ndoto hizo, ndoto tatu. Kama mfalme hakumwamini, ile njaa yenye ingewapiga. Unaona? So usipoamini na ile ndoto vile umetranslatiwa, wewe ndio unaumia, sio mimi. Okay? Barikiwa sana. Kwa heri.